Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amewataka wazazi kusimamia maadili ya watoto wao ili kulinda ndoto zinazopotea baada ya watoto kujiingiza kwenye tabia zisizofaa. Senyamule ameyasema hayo wakati akizindua majengo ya shule mpya ya sekondari ya Royal Family na kukabidhi vyeti kwa wahitimu wa darasa la 7 wa shule hiyo na kuwataka wazazi wapeleke watoto wao shuleni hapo ili wapate elimu bora.
Walimu wametutunzia miaka 7 hii 8 kuanzia awali. Sasa leo wanatukabidhi sisi tukae nao miezi mitatu. Miezi mitatu isitumike vibaya ikaleta mabadiliko katika maisha yao kwa maana ya tabia na vitu vingine. Nasema hivi kwa sababu najua tunayo changamoto ya maadili sana ya vijana, na mengi tunaambiwa mengi yanatokea wakati watoto wakirudi nyumbani kuliko wakiwa shuleni.
Baada ya kuongoza matokeo ya darasa la 7 kwa miaka 4 mfululizo, mkurugenzi wa shule hiyo Mhandisi Lazaro Philip aliamua kuanzisha shule ya sekondari ili kuendeleza taaluma zinazopatikana katika shule ya msingi.
Tumejipanga na tuna walimu wenye maadili kabisa, wenye maadili kuanzia wale mamatroni wao, mapatroni wao, walimu wanaowafundisha ni walimu ambao wamepitia kwenye vyuo vya malezi, lakini pia ni watu ambao wana hofu ya Mungu.
Nimejipanga na nitamuomba Mungu na imani nitashinda kila changamoto nitakayonipitia.
Nawashauri wazazi ambao wanapenda kuwakatisha masomo watoto wao waache na wapeleke shule.